Wageni walikwa, mabibi na mabwana, inapokuwa siku kama ya leo, wazazi wanakuwa wamejawa na furaha na wakati mwingine wametekewa maneno ya kusema. Mioyoni mwao wanajaa kumshukuru Mungu zaidi kwa hiki ambacho amefanya, lakini zaidi kuwapa wao uhai wa kuona na kushuhudia watoto wao wakifika hatua kama hii. Lakini leo mniruhusu niwaite wazazi hapa mbele waweze kutoa maneno mawili tu matatu ya baraka na nasaha kwa vijana wao. Niwakaribishe Mr. and Mrs. Mrutu, karibuni hapa mbele. Hali kadhalika mama Fides pamoja na kaka mtu, nimeambiwa mnakuja mbele kwa ajili na nyinyi ya kusema. Karibu sana mzee Mrutu.
Namshukuru Mungu kwa jinsi alitupa nafasi kama hii. Hizi nafasi zinakuwa adimu. Tunasema tunamshukuru Mungu kwa wote. Bwana Samson, maneno mengi yamesemwa kanisani. Mchungaji kule amewaambia nyinyi bado watoto wadogo, lakini mkimtegemea Mungu, watu wazima na mvi kama za kwetu hivi wanakuja kuomba ushauri kwenu. Naona mnayakumbuka hayo. Jitahidini kumkumbuka Mungu. Wewe umelelewa sehemu nyingine, mkeo amelelewa sehemu nyingine. Jaribisheni yale mapungufu ya upande wa mwenzako na wewe mwenyewe mnayajadili, yanakuwa ya kwenu kwa pamoja, mtaishi vizuri sana. Sasa hivi ndio mnaanza maisha. Nyinyi sasa hivi mna nyumba hizi tatu. Mna nyumba Same, mna nyumba Moshi. Tunasema mkipata 100, 50 ya kwenu, 25 pelekeni Moshi, 25 mnatupa sisi, maana wao na nyinyi wanawategemea. Naona kwa sababu nimefurahi naweza nikazungumza mengi nikashindwa. Kama kuna sehemu nimesikumalizia, hebu malizia kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli sina la kuongeza wala la kupunguza, bali ninawatakia amani ya Bwana iwe pamoja nanyi watoto wangu. Kaeni kwa kumtegemea Mungu katika maisha yenu, hakuna ambalo litawashinda, kwa sababu mkimshika Mungu atawapa njia. Neno la Mungu linasema mtafuteni Bwana naye ataonekana. Hakuna mtu aliyemtegemea Mungu akaibika. Katika magumu, katika raha, Mungu yuko pamoja nanyi. Nami ninawaombea watoto wangu, Mungu awabariki, awatangulie, awafungulie milango ya baraka katika maisha yenu mapya. Amen.